Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Eh bana, Jembe anakwambia bora iwe Jumapili. Mjomani, wewe unaonaje? Chopa.
Bwana, moja ya story kubwa na za msingi sana ambazo of course watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana. Nakumbuka Miss B alishawahi kuniuliza vipi Konde Gang mgahawa Harmonize ama Konde Boy mgahawa imeishia wapi? Yalikuwa ni moja kati ya masuala ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, hivi imeishiaga wapi? Mbona ilitangazwa sana kwenye vyombo vya habari ya kwamba Konde Boy mgahawa ndo habari ya mjini. Sasa mpaka leo tunaona hakuna tunachokielewa, yani hakuna kinachoendelea kwenye hilo swala. Kuna baadhi ya watu walifikia hatua wakaomba, wakasali, wakasema, E Mwenyezi Mungu, Konde Boy mgahawa itakapoanza tu, naomba uhakikishe pia inakuja huku nyumbani, ifike na sisi kwetu, ili waweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Yalikuwa ni baadhi ya maombi ambayo watu wengi walikuwa wanayaomba ili kuweza kuona kwamba Konde Boy mgahawa unaweza kufika nyumbani kwao, na ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo watu walitegemea kwamba itageuka kuwa msaada wa kipekee zaidi. Of course leo Harmonize amefunguka na kuweza kuweka wazi namna ambavyo wameshindwa kuendelea na project ya Konde Boy mgahawa, na sababu za msingi ambazo amezitaja. Amesema kwamba ni kwa sababu cha kwanza kabisa huwa hawatangazi, sasa hivi wanafanya kimya kimya. Watu wakajiuliza kimya kimya vipi wakati umeshatuambiaga kwamba mtakuwa mnatangaza? Lakini kitendo cha Harmonize kusema kwamba hawatangazi kikawa kimezua mambo mengi, na akaja na point ya kusema kwamba Konde Boy mgahawa bwana, sio kwamba imekufa kabisa, bali tumesimamisha tu kwa muda. Wakauliza kwa nini mmesimamisha na watu mmewatangazia kwamba itakuwa inapita kila Jumapili? Akasema kwamba tulisimamisha kwa sababu kuna mkataba huu mpya wa Sayona ambao ukija walituambia kwamba hatutakiwi tuwe na gari moja. Watu wakasema gari moja. So Harmonize akaendelea kufafanua akasema kwamba kwa sasa hivi kwa sababu amesaini mkataba mpya, basi kupitia huo mkataba wataongezewa magari mengine, so watakuwa na magari matatu yatakuwa yanapita kila sehemu, yanagawa chakula kwa mjibu wa pale ambapo wao watakuwa wameweza na kile ambacho Harmonize amekiongea. At the end habari zingine zitaendelea. So kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza Konde Boy mgahawa umeishia wapi, Harmonize mgahawa imeishia wapi, hayo ndo majibu ambayo Harmonize ameyatoa right now na has_billion. Inanibidi tu nikusogezee moja kwa moja live kupitia hapa ndani ya HBTV ili uweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Konde Boy mgahawa, Harmonize mgahawa.
Eh bana, Jembe anakwambia bora iwe Jumapili. Mjomani, wewe unaonaje? Chopa.
Usisahau kusubscribe, kulike.